بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Dunia inatakiwa kujengwa na kuandaliwa kwa kila jambo ambalo litakuwa ni sababu na chanzo kutuweka karibu na Allah jalla fi ula. Wayajibu ala almuslimi fiha, na inamlazimu Muislamu ndani ya dunia hiyo an yakuna faizan biridha Allah jalla wa ala, anatakiwa awe ni mwenye kufaulu kwa kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fabidhalika, na kwa ajili hiyo, yahsulu lkhairu lmutlaq, Muislamu atakayeipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ataipata kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Wa bifuqdani dhalik, na kwa kukosekana radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, yahsulu sharru, mwanadamu atakwenda kuipata shari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billah. Qala Allah jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na zama. Zama zenyewe anazoapa nazo ni zama za alasiri, akisema innal insana lafi khusrin, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Kila mwanadamu ambaye yupo ndani ya dunia hii, yupo ndani ya ulimwengu huu, atambue ameipata hasara. Sasa ni nani ambaye yuko kinyume na hasara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani ambaye Allah atakuwa amemvua katika hasara hiyo? Allah akaendelea kusema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba waliomwamini Allah jalla fi ula na kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Hauwezi kusema ya kwamba mimi ni Muislamu, nimeamini Allah ni mmoja, nimeamini Mtume Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa imetosha. Hapana, ili uweze kufaulu unatakiwa baada ya kumwamini Allah na mtume wake, basi uweze kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Watawasau bilhaq, na wakahusiana juu ya haki, wakahusiana juu ya ukweli. Umemuona ndugu yako anayafanya makosa, umeyaona makosa ya ndugu yako yanatendeka, hautakiwi kufurahikia, watakiwa umkataze ndugu yako katika imani. Huu ndio wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye itakuwa yuko mbali na hasara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawasau bisabri, na vile vile wakahusiana juu ya mambo ya kusubiri. Hiyo ni Suratul Asri kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 3. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye amesema, khairun nasi, mbora wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa nzuri. Huyu ndiyo mbora wa watu, ni yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa umri mrefu, mfano miaka 80, miaka 90, miaka 100, lakini ndani ya miaka hii, ndani ya umri huu ambao amepewa na Allah jalla fi ula, matendo yake yanakuwa ni mazuri, amali zake.
Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imesahihishwa na Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3364. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna dunya faniya, hakika ya dunia ni yenye kuondoka. Fahal min al-aqli rajih, je, yupo ambaye mwenye akili timamu an yadhlima al-khalqa bisababi dunya, kwenda kuwadhulumu viumbe kwa sababu ya dunia? Ikiwa dunia siyo ya kudumu milele, dunia siyo ya kuishi milele, ikiwa unalifahamu hilo, yupo mwenye akili timamu ambaye analifahamu hilo, akaamua kumnyang'anya mtu, akaamua kumdhulumu mtu kwa sababu tu ili aweze kupata raha za dunia na raha za ulimwengu. Au an yajmaa almala min alharami, au akaamua kuikusanya mali ya haramu. Mtu mwenye akili timamu ambaye anafahamu hii dunia, yawezekana ikawa mwezi huu nipo, mwezi ujao sipo. Yawezekana leo nipo, kesho mimi wala sipo. Yawezekana mwaka huu nipo, mwaka ujao mimi sipo. Ana uwezo wa kuikusanya mali ya haramu kwa ajili tu aweze kupata raha za dunia. Wa hal yaliku bilmuslimi wa huwa ya'lamu anna hadhihi ad-dar daru fana, na je, inalingana kweli na Muislamu na yeye anajua hakika ya dunia hii ni yenye kuondoka, wa anna hunaka darun hiya darul baqa, na kwamba huko tunakokwenda kuna nyumba na ndiyo nyumba ya kuishi milele. Hal yaliku bilmuslimi an yaghusha, je, Muislamu kweli inalingana aweze kufanya udanganyifu, au an yasriqa, au kwenda kuiba, au an yakhuna, au kumdhulumu mtu, au an yartashia, au kwenda kuchukua rushwa na kutoa rushwa? Kalla thumma kalla. Muislamu mwenye akili timamu, ikiwa yote haya anayafahamu, hawezi kuyafanya haya, wapenzi katika imani. Muislamu ambaye anayejua sasa hivi naweza kukata roho na kuondoka, hawezi kuwa tayari kwenda kutoa rushwa ama kwenda kuhonga, hawezi kuwa tayari kwenda kumdhulumu mtu, hawezi kuwa tayari kwenda kuiba, hayuko tayari kwenda kumzinia mke wa mtu. Muislamu mwenye kuyafahamu hayo. Lakini kinyume chake, yule ambaye anajua ya kwamba dunia hii nitaishi milele, dunia hii nitakaa daima dawamu, ndiyo yule ambaye atakuwa tayari auwe, atakuwa tayari aibe, atakuwa tayari azini, atakuwa tayari ale riba, afanye kila aina ya janga ambalo ni baya, lengo ili aweze kupata maisha mazuri, ambayo ukiwauliza vijana wengi wanakwambia bwana, umri ni mfupi, lazima upate happiness kidogo. Happiness hiyo unayoitaka ya muda mfupi na adhabu ya milele, ipi bora? Bora uteseke katika dunia, lakini uende ukapate happiness ambayo kwamba itakuwa ni ya milele, haitokatika kabisa. Sio maneno ambayo tunayoyasema, maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, ad-dunya mal'unatun mal'unu ma fiha, dunia imelaaniwa na imelaaniwa vile vile vilivyomo ndani ya dunia hiyo. Tuweni makini na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa. Maulama wanatafsiri maneno haya wakisema haina maana dunia yenyewe kama ilivyo ndiyo imelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali kila ambalo litakuwa linakupelekea kuingia pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala limelaaniwa na Allah jalla fi'ula. Ukiwa na rafiki mwenye kukupelekea pabaya amelaaniwa na Allah jalla fi'ula. Ukifanya jambo la zinaa limelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila baya na ovu unaloliona katika dunia limelaaniwa na Allah jalla fi'ula. Mal'unu ma fiha, na vimelaaniwa viliomo ndani ya dunia yenyewe.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta al-istithna. Kwa wale watu wa lugha wanaelewa jambo kama hilo. Amevua vitu fulani haviko kwenye laana hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa dhikra Allah, isipokuwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ibada ya kumtaja Allah jalla fi ula, wama walahu, na ibada nyinginezo isiyokuwa hiyo ibada vile vile ya kumtaja Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa aliman au mutaalliman, na mtu mwingine ambaye hayuko kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye ni mjuzi, amesoma elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hayuko kwenye laana hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye mwenye kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akataka kumjua Allah, akataka kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia huyu hayupo kwenye laana ya Allah. Kinyume na hapo, wapenzi katika imani, vilivyomo ndani ya dunia vimelaaniwa. Hii ni hadithi, wapenzi katika imani, imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 3336. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3414. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, dunia hii hakuna atakayeishi milele, na lau kama unajidanganya, hebu jiulize, ndani ya mwaka mmoja umepata habari ngapi za watu waliokufa? Wengine wakiwa ni marafiki zako, wengine wakiwa ni jamaa zako, wengine wakiwa ni ndugu zako ndani ya familia yako, wameondoka ndani ya dunia hii. Na huenda walioondoka ni watoto wadogo ambao wamewazidi umri. Hapa tunapata funzo ya kwamba vijana wasije wakajidanganya wakasema yule ambaye anayetakiwa kufa ni yule ambaye umri wake umesogea, ni yule ambaye mvi zimetoka kwenye kichwa chake, ni yule ambaye tayari amekwisha zeeka. Ni wazee wangapi wamewaacha vijana leo wamekwenda wamezikwa? Ni vijana wangapi ambao leo tumewazika, tunaowajua na wengine hatuwajui? Kwa hiyo hii dunia siyo sehemu ya kudumu, siyo sehemu ya kuishi milele. Kama utalijua hilo, basi watakiwa ufanye ibada. Unaposikia hayya ala sala, usingoje kuambiwa nenda ukasali. Jua wajibu wako, jua maamrisho ya Allah jalla fi ula. Unatakiwa uende ukafanye ibada. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Lakini leo maal asafi shadid, misikiti imekimbiwa. Misikiti yaonekana ni kama mfano wa vituo vya polisi leo. Leo imefikia mahala watoto wanacheza karibu na msikiti, lakini kunapoadhiniwa tu watoto wale, yani ile adhana ni kama mfano ya bomu limewapiga, wanaukimbia msikiti. Hivi mnajua ni kwa nini? Turudi nyuma, wapenzi katika imani. Watoto hawa wazazi wao ni kina nani? Wazazi wao ni sisi. Ikiwa wazazi wanamkimbia Allah jalla fi ula, ikiwa wazazi wanaukataa msikiti, vipi watoto wale wataukubali msikiti? Leo kunaadhiniwa, mtoto anakimbilia nyumbani, anamkuta baba anaandasika, yuko kwenye kochi anaangalia TV. Vipi yule baba anayeandasika atamwambia mtoto nenda ukasali, wakati yeye mwenyewe analolifanya sio jambo sahihi? Amekaa wakati anajua watu wanasali, vipi atamwambia mtoto wake nenda ukasali? Hapa ni sawasawa na kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake njia. Huu ndio mtihani ambao uliopo leo. Bali inafikia mahala ukimuona mzazi amesimama imara na kidete, toka nenda ukaswali, kwenda msikitini, sitaki kuona.
Maana yake yule mtoto nyumbani ana fujo, kwa hiyo kapigeni fujo msikitini. Na ndio maana ukiangalia kwenye swala zetu hizi, wallahi ni mtihani. Watu wanaswali lakini wanaongoza kwa kelele ni hao watoto wetu wa Kiislamu. Imamu anasalisha, tunamfuata imamu, lakini watoto wale wanapigana, watoto wale wanacheza. Na ili mjue ya kwamba wananifahamu ili ni makosa wanalolifanya, wallahi thumma wallah, wallahi thumma wallah, imamu akitoa salamu tu huwapati, wako nje ya msikiti. Kwa sababu gani? Wanajua imamu labda pengine kakasirika, hapa ni fimbo zitaendelea. Hatujakataza watoto kuja msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabeba wajukuu zake Hasan na Hussein, anaswali nao ndani ya msikiti, anawaonyesha ya kwamba hiki ndicho mnachotakiwa mkifanye. Bali inafikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo kwenye kusujudu, kama ni Hasan ama Hussein amepanda juu ya mgongo wake, Mtume anatulia akileta adhkari katika kusujudu mpaka yule mjukuu wake aondoke kwenye ule mgongo, kisha alafu Mtume ndo ainue kichwa chake. Hii ni kuonyesha ishara ya kwamba wale watoto wanatakiwa wawe rafiki wa misikiti. Lakini leo watoto wale wamekuwa maadui wa msikiti. Imekuwa leo watu wazima baadhi wakishamuona yule mtoto, huyu mtoto msumbufu huyu, akimuona badala amkaribishe vizuri, amuonye, amkataze, hapo ni kutimuliwa kama mfano wa ukoma. Mtoto safari. Wapenzi katika imani, hii ni dunia. Ishi miaka 1000 kama itawezekana, ishi miaka 200 kama itawezekana, lakini utaondoka tu, hautokaa milele katika huu ulimwengu. Na kama hautokaa milele, fanya ibada. Ibada ndiyo ambayo itakwenda kukusaidia. Ibada ambayo utakayoifanya ndiye atakuwa rafiki yako kwenye kaburi lako. Hebu wapenzi katika imani, liangalie lile kaburi, kaburi ambalo ni shimo linatisha. Lile shimo ukienda kumzika mtu, kabla hajateremshwa yule mtu, hebu simama kwanza, liangalie lile shimo, useme ya kwamba yani, ina maana mimi uzuri wangu, nguvu zangu, afya yangu, cheo changu, hapa ndipo mahala ambapo nitakuja kulala. Na ikiwa nitalala hapa nikawekewa tani 60 za udongo ama mchanga, nani ambaye atakuwa rafiki yangu ndani ya kaburi hili? Jiulize hayo maswali, wapenzi katika imani. Mtu aliyekuwa mwema, wakati anatolewa ile roho yake, malakul mauti anajitahidi kuitoa polepole na kuiweka kwenye kifaa kizuri chenye manukato, kisha roho ile inapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila roho ile malaika anapokaribia kwenye mbingu ya Allah, mbingu inafunguka yenyewe, mbingu inafunguka mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaulizana, ni nani huyu? Haya, huyu ni fulani. Ni nani huyu? Ni fulani. Wanakutakia mema, wanakuombea mazuri. Baada ya Allah jalla fi ula kuonyesha roho yako, ndipo anaambiwa irudishe katika mwili wake. Ukiwa ndani ya kaburi unarudishiwa roho yako. Ndiyo pale ndugu yangu katika imani, ikiwa watu wanaondoka wanakwenda nyumbani, hapo unajua hadha fulanun wa hadha fulani. Wakati watu wanazungumza, unamjua huyo ni fulani ameniacha, huyo ni fulani anaondoka, huyo si ni ndugu yangu, huyo ananiacha. Tayari roho imerudishwa. Lakini pale unaweka kwenye raudhatu min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Unaneemeka mpaka ile siku ya Kiyama, wewe unaneemeka ndani ya kaburi lile. Haya ndiyo maisha ambayo tunayoyaita ya barzakh. Hauko duniani wala hauko akhera. Lakini kinyume chake, roho ile ikiwa inatolewa kwa mtu muovu, inatolewa kwa shida na tabu.
Wakati inapelekwa inatoa uvundo, harufu mbaya. Allah jalla fi ula, wakati roho ile inaletwa, malaika wake kila mmoja akakasirika na ghadhabu. Roho ya nani huyu? Mtu fulani, mtu fulani. Baada ya kurudishwa, unawekwa kwenye shimo miongoni mwa shimo za moto. Kwa hiyo hii dunia siyo makazi. Kila mmoja anatakiwa ajiandae kwa ajili ya akhera ili tukapate mambo mazuri aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao ni wacha Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم للخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.